Mtaa wa Bangale ambapo uhaba wa maji imekuwa donda sugu lenye makali mno. Hapa ni eneo la kipekee linalotumiwa na kutegemewa na wakazi wa Bangale kwa upande wa maji. Eneo hili vile vile si binadamu tu hutegemea, bali mifugo pia hutegemea haya maji. Inasemekana kuwa eneo hili ndilo uti wa mgongo wa mtaa wa Bangale, kwani ndilo tegemezi la kipekee hasa upande wa maji. Swali ni je, maji haya hayaishi? Na yakiisha watatumia nini?
Natumai tangu Hawa na Adam hatujawahi kuwa na maji permanent Bangale. Tuko na maji ambaye imeharibika. Hata saa hii wananchi wanakunywa maji chafu, maji yenyewe imebadilika color, maji imekuwa green.
Kulingana na wakazi, wanasema kuwa wanayatumia maji haya takriban zaidi ya miaka 30 bila kupata msaada wala usaidizi wowote kutoka kwa serikali.
Tunaomba serikali na nadhani tuko na serikali ya kutoka serikali kuu na tuko na serikali ya kaunti na maji iko chini ya kaunti, na tunaomba serikali wafikie wananchi wa Bangale haraka iwezekanavyo, sababu hii maji ni unhygienic. Hii maji binadamu hawawezi tumia. Hata sasa imefika mahali hata wanyama hawawezi tumia hii maji.
Wapo wanaotoka mbali kwa minajili ya maji haya, huku wakimtumia mnyama kama vile punda kuyasafirisha haya maji. Wakazi wanaitaka serikali kuingilia kati masuala haya ya maji, kwani wanayoyategemea yaendelea kuisha. Imekuwa ni kazi kuzua kazi kuliko kazi kamili kwa wafugaji, kwani wanafaa kutembea zaidi ya kilomita 5 ili kuyafikia maji haya. Eneo hili liko mbali kidogo na mtaa wa Bangale, takriban kilomita 3 kutoka katikati mwa mtaa. Si serikali pekee, bali makampuni na mashirika pia yanaweza saidia ili kupambana na janga hili ambalo limekuwa donda sugu.
Tukiwa tunaomba Mwenyezi Mungu, bado pia binadamu lazima tuwaombe, sababu binadamu tumewachagua viongozi na watusaidie. Sisi hatuwaombi wao ili watuletee maji kwa njia nyingine, lakini watusaidie kwa ile uwezo Mwenyezi Mungu ambaye anaweza waletea wao pia. Wale ambao wanaweza kutusaidia ikiwa ni NGOs, wakuwe wale ambao washikadau ambao wanaweza saidia jamii hii ya Bangale, jamii ambayo ni jamii ya maskini ambayo iko chini kabisa. Kuna jamii zaidi zaidi wako chini, kuna watu wako tofauti. Kuna watu ambao hawawezi nunua maji ya shilingi 20, kuna watu hawawezi nunua maji ya shilingi 50. Jerikani moja ikifika maji ni shilingi 50. Kwa hivyo hii ujumbe iende kwa Wakenya wote, iende kwa dunia nzima, wale ambao wanaweza saidia Bangale, si hasa serikali peke yake, washikadau non governmental, wote wale Waislamu pia wanaweza kuja kusaidia Waislamu wenzao katika hii shida yetu hii ya Bangale. Kwa
Ni takriban zaidi ya watu 25,000 wanaoishi katika mtaa wa Bangale. Baadhi ya wakazi wanawataka wenzao kwa uangalifu ifikapo wakati wa siasa, kwani wanawataka wawachague viongozi wazuri wanaojali wananchi wao.
Katika siasa hii ya 2022 pia tunaomba wananchi wakuwe imara na waangalie wanayochagua, hasa tukielekea katika debe hii ya 2022. Tuko uwanjani sote, na naomba wananchi wachague Team Hustler. Team Hustler.
Kwa hivyo team, naomba wananchi wachague team Hustler. Timu hii Hustler hii imebeba watu wengi, na tunasema Hustler ni watu maskini. Tutajali watu maskini inshallah kwa uwezo wa Allah.
Aha, lisilobudi hubidi. Sasa limebidi wakazi wa Bangale kuyatumia maji haya licha ya kuyaona machafu. Kwa kweli ni hali inayosisimua, lakini wafanye nini? Nikiripotia kutoka mtaa wa Bangale, mie ni toto la nyumbani, Stress Dr.